Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekwenda, na nimezungumza na mwalimu Cedric Kaze muda mfupi tu, ameniambia kila alichokitaka kukiona amekiona, ingawaje hatukupata tu matokeo chanya, lakini kila alichotaka kukiona akakiona, kwa sababu ya kuona yale mazuri ya wachezaji, yale maandalizi ya wachezaji, kipi na kipi kinafanya kazi na kipi na kipi ambacho kiko sahihi zaidi. Kwa hiyo na hata umeona kabisa hata tulivyofungwa watu waliendelea kushangilia kwa sababu unaona kabisa it was not our time. It was, yani haikuwa bahati yetu wala sio wasaa wetu. Tume create chances, unaona watu wanakosa magoli. Kwa hiyo unaweza ukawaza, kumbe hii ndo African Sports. Alafu unatabasamu, unatabasamu. Kwa hiyo ni sehemu katika mchezo na ndio maana halisi ya mchezo wa kirafiki, kuona kile kilicho bora. Kwa hiyo wachezaji wataendelea kufanya mazuri na kukazana, na when it come to competitive games sisi tunabadilika, sio kama hizi mechi za kirafiki, na tunacheza so hard, pressing inakuwa ni kubwa zaidi kuliko mechi ya leo. Na umeona mwalimu katoa wachezaji zaidi ya 4 kwa 5 kubadilisha kikosi ili kuangalia kile alichokifanya kwa takriban wiki mbili kimefanya kazi gani, na wachezaji ambao walikuwa timu ya taifa wengine wamerejea hapo. Kwa hiyo ni pattern iunge, maisha yaendelee, na hii ni maandalizi mazuri ya wiki ambayo inafuata kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mbeya City kule jijini Mbeya. Kwa hiyo ni lazima tujitathmini, tuone wapi tulipokosea, na hiyo kazi wataifanya technical bench chini ya mwalimu wetu Cedric Kaze.
Nadhani African Sports ilikuwa ni mlimo sahihi zaidi kwa Yanga.
Ndio maana tumewahitaji kwa mujibu wa mwalimu na technical bench, kwa sababu ukiangalia timu zote za ligi daraja la kwanza, timu yenye uwezo determinant, confidence na wenye uwezo wa kupresi, wanacheza kwa kufunguka, hakuna zaidi ya African Sports kwa sasa. Ndio mwalimu akasema leteni African Sports tucheze nao, ili kama kuna mapungufu tutayaona. Kwa hiyo tumeona mapungufu, ndio maana pia alhamdulillah tumepoteza, lakini it's part of football. Yeah.
Ratiba ya bodi ya ligi imetoka leo na mchezo wa jadi kati ya Simba na Yanga kutoka tarehe 20 Februari mpaka tarehe 8 Mei. Unaizungumziaje mabadiliko haya?
Nani sijasikia, sijakusikia ulichosema.
Mchezo wa Dar es Salaam Derby kati yenu na
Mbali sana bado, tuongee vingine. Huo uko mbali sana huo.
NUGAZ zimeweza kufungwa. Hii inaweza ikawa ndio gundu limeanza na Mbeya City wanaweza wakatonesha kidonda pale pale.
Ni sehemu katika matokeo, afu ni mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo tunawaheshimu African Sports na tumekosa matokeo. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuomba Mungu yale mapungufu madogo madogo yaliyojitokeza, technical bench ataifanyia kazi. Ndio mpira, that's football. Football.
Performance ya Fiston katika mchezo wa leo?
Excellent. Hivyo tu hakupata goli. Excellent. Safi. Alhamdulillah. Kwa mujibu wa ratiba sidhani. In case of anything to turn out inshallah. Yeah. Lakini kwa sasa mwalimu anakwenda kuyafanyia kazi yale mapungufu ya mchezo wa leo. Na alhamdulillah kikosi chetu cha awali kitakuwa kisharudi. Kazi kazi inshallah. Asanteni.
I love you Yanga.
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita. Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.